Habari gani mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, naitwa IMELDA Mtema, nyuma ya kamera niko na Edeo Nyalusi na tumefika eneo la Chanika Uswazi. Tumekuja kuonana na mwanamama Pili Sefu ambaye ni mwanamama mwenye changamoto ya ulemavu wa macho, lakini ndani ya changamoto hiyo yuko kwenye maisha magumu sana, changamoto ngumu sana za maisha, hasa kwenye nyumba ambayo anaishi. Kama unavyoiona hivi ni nyumba ambayo imeunganishwa vipande vipande vya mabati, lakini juu hakuna paa, juu wameweka lailoni ambalo lailoni wakati wa mvua, jua, kila kitu ni chake. Lakini pia kubwa zaidi, ndani anapolala kitanda ni kitanda kinachosikitisha, lakini pia hakuna godoro, ana mashuka hata ya kujifunika, analala tu kwenye shuka ambalo ni chakavu sana. Na pia sehemu anayolala mazingira yake sio mazingira salama, kwa sababu kila kitu kimewekwa ndani kwenye chumba kimoja. Na ukizingatia ana mtoto wa umri wa miaka 15 ambaye huyo hasa ndio anamtafutia mama yake atakula tena kwa kuangua minazi aweze kupata chochote, na kwa siku anapata 1500 ambayo ndio amlishe mama wapate mlo mmoja wa siku kula. Na hapa tumebidi tufike tuje sasa kuungana na wewe Mtanzania, tuweze angalau tukapata hata vyumba viwili vya mama, tumsaidie angalau aweze kuishi sasa kwenye maisha kama binadamu wengine, huku akikabili changamoto moja tu ambayo ni changamoto ya ulemavu wa macho. Ungana na mimi uweze kuona maisha ya Mama Pili Sefu ambayo anayoishi kila siku, mazingira magumu, wanakaa bila kula chochote kwa kutegemea tu kipato atakachokipata mtoto wake huyo. Mama, habari?
Habari nzuri.
Habari za hapa?
Habari za hapa nzuri.
Kwanza kabisa napenda kufahamu kwa majina yako, unaitwa nani?
Naitwa Pili Sefu.
Pili Sefu, uko hapa eneo la Chanika kwa muda gani? Ni mzaliwa wa hapa au umekuja tu?
Mimi nimekuja tu na mama yangu
Lakini si muda mrefu.
muda mrefu, mpaka mama yangu kafa ndo kaniacha.
Kwa hiyo hii sehemu ambayo ipo hapa tumekaa tunazungumza ni sehemu yako.
Mama yangu kafa, kaacha kiwanja ili mradi na mimi nipate kukaa.
Na mama aliacha kiwanja hii sehemu, aliacha kiwanja, waliacha nyumba. Maana hapo nyumba naona ni nyumba ya mabati ambayo tu mabati ambayo mabati chakavu ndio yameweza kujenga kichumba kidogo sana ambacho unaishi.
Kile kiwanja wamekatiana akina mama, ili mradi na mimi wamenikatia kiwanja changu ndo kile kiwanja ambayo kiwanja cha mama. Lakini nilikuwa na bibi yangu hapa hapa, nilikuwa na mamangu mzazi. Sasa akafariki, akawa ile nyumba imebomoka, wakawa wanifanyie bati kabati. Nikaa nyumba ya jirani mpaka wamenifanyia bati kabati pale ndio nikakaa.
Kwa hiyo baada ya ilikuwa ni nyumba ya udongo.
Ilikuwa nyumba ya udongo.
Na hii tatizo la macho umezaliwa nalo au ni imekupata ukiwa ukubwani?
Sikuzaliwa nayo. Nimepata utotoni, surua, sababu ya surua.
Sasa na hapa unaishi na nani? Kwa sababu naona kama tu ni sehemu ndogo sana na wewe una tatizo la ulemavu wa macho, ni nani unaishi naye?
Naishi na mwanangu wa miaka 15. Anaenda kuangua nazi, anarudi ndo napata kula.
Huyo mtoto wako hasomi
Hasomi, kaishia darasa 4.
kwa sababu gani?
Kwa sababu ya changamoto ya maisha. Maisha yangu mabovu. Ndio maana akaishia darasa 4.
Kwa hiyo ndo anaenda kuangua nazi ndo mnaweza mkapata kula.
Ananisaidia kuteka maji, ndio mimi sioni. Anaenda kisimani, anateka maji, ananiletea, mimi nakunywa, napikia.
Na baba wa huyo mtoto yuko wapi?
Huyo baba wa mtoto kafariki.
Na ulikuwa unaishi naye?
Tumetembea tu.
Lakini wakati umejifungua mtoto, amemlea mtoto, alikuwa anatoa huduma huko nyuma.
Alikuwa hatoi huduma, ila nilikuwa na ananisaidia mamangu mzazi wakati huo bado mzima.
Aha, kwa hiyo Walivyokupa ujauzito yeye hakuonekana.
Hakuonekana, kakimbia.
Na alikuwa anakaa mtaani hapa hapa.
Alikuwepo nyumbani kwake, sio hapa, ila alikuwa anakuja tu kwa mama yake. Nyumbani kwake Msanga.
Na yeye lakini kashafariki.
Kashafariki.
Sasa hapa napoona kama unavyosema unakaa na mtoto wako wa kiume, katika kupika unaweza kupika mwenyewe?
Kupika mwenyewe naweza, na ila ikiwepo mwanangu wa kiume ndo anapikaga, nakula. Ikihangaika huko, ikirudi sasa anapika na anapika tunakula.
Lakini wakati mwingine unapika wewe kila kitu.
Muda mwingine napika mwenyewe ikiwepo hayupo.
Nimeona pale na kuna moto, kwa hiyo unakoleza moto, ukimaliza unaanza kupika vyakula vyako. Sasa katika nyumba ambayo naiona hapa, hata nimeingia ndani, ni nyumba ambayo kwa asilimia kubwa juu kwanza iko wazi, imewekwa tu lailoni, lakini kila sehemu naona ni matundu na mabati ni machakavu. Vipi wakati wa mvua na hapa kama sasa hivi kunakuwa kuna jua kali?
Ikinyesha mvua mule ananyesha, ananyeshea ndani, mie nakaa kitako. Mvua ikimaliza nalala. Nakunja kule kulo nani, kulo kwa pazuri ndo napalala.
Na nimeingia hapo ndani pia ni chumba ambacho kina vitu vingi vimebanana na kuna kitanda kidogo sana. Ndio hicho kitanda ambacho unalala wewe, mtoto na kale katoto kingine kanachokusaidia.
Nalala na kijukuu changu kidogodogo, yule analala kwa jirani kwa sababu ya mazingira mabovu.
Na sasa kwenye maisha haya ambayo unayapitia ya mtoto kutafuta riziki, ndugu wa karibu wako wapi?
Ndugu wa karibu hakuna.
Na maana kuna mama wadogo, hakuna ndugu wa baba, hakuna ambao wanaweza hata siku moja moja kuja kukusaidia kutokana na hii changamoto ambayo tunakutana nayo hapa.
Hakuna. Hakuna.
Kwa maana hauna ndugu. Wote walikuwa, maana unaniambia kwamba unakuwa na bibi, na maana mama wadogo wajomba hawapo.
Hawapo.
Na wewe ulizaliwa peke yako.
Mimi nimezaliwa na mwenzangu, mwenzangu kutoka shakufa. Bado ni mie.
Sasa kwenye hii changamoto ambayo mama naiona hapa ya nyumba ambayo unaishi, nini ambacho unahitaji hasa kwa Watanzania?
Kwa Tanzania nachoomba, naomba nijengewe. Nijengewe nyumba, nijengewe kila kitu. Naomba kila kitu, mavazi. Naomba na mwanangu namwombea yapawe kazi. Kwa sababu kaishia darasa 4 bado mdogo. Yakipewa kazi pengine na mimi atanisaidia.
Na pia mimi natamani pia katika mazingira haya, unajua Mama Samia sasa hivi anawasikiliza watu tofauti tofauti na anamsikiliza kila mtu mmoja ambaye anamwambia shida zake, na hasa sisi wanawake. Nataka uongee naye na umuelezee shida ambayo unaipata wewe kama mwanamke, hasa mwanamke mwenye ulemavu wa macho.
Mimi mwanamke mwenye ulemavu wa macho nataka anisaidie mama huyu. Nataka anisaidie hadi mwanangu, nataka anisaidie, anisaidie apate kazi, na mimi mwenyewe nataka nisaidie nyumba, nijengewe. Nataka anisaidie kila kitu. Chakula, mavazi, na mwanangu anisaidie angalau apate kazi.
Katika chakula, maana changamoto pia ya chakula hapa, kuna changamoto ya kupata chakula.
Saa ingine na njaa, tunashinda na njaa, ukipata ukila jioni basi. Mchana saa ingine huli, unakula jioni. Bwana, saa ingine ukila mchana jioni huli, basi hivyo hivyo. Saa ingine unalala upate chakula.
Sasa nachoomba wanisaidia Tanzania.
Sasa tukitaka kukusaidia, Mtanzania akitaka kukusaidia kukushika mkono atatumia namba gani?
Jirani, mimi mwenyewe sina simu, lakini jirani anaye simu. Hata mtamuomba atakupeni.
Haya basi sawa, tutaongea na jirani na namba basi zitapita hapo chini na watu wataweza kuona. Basi nafikiri mtu mwenye mavazi, mwenye chakula atakuja moja kwa moja kukusaidia.
Haya.
Haya, pole.
Shapoa.
Baada ya kuzungumza na mama, na nikaona ni vyema kwenda kuzungumza na mtoto wake ambaye punde tu ametoka kwenda kuangua madafu ambayo nazi ambazo zinaweza kuwapatia chochote cha kuweza kula na kuweza siku ikapita. Tutaenda kuzungumza na mtoto wake yuko hapa, naye atatuelezea changamoto mbalimbali ambazo ziko hapa nyumbani. Ujambo?
Jambo, shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Sasa
Umeenda kuangua madafu wapi? Mnazi?
nilienda kuangua nazi Kidugalo.
Kidugalo. Na inakuwaje, unaenda kuangua unapitisha kuuza au unaangua kwa ni kama ajira?
Nikiangua nampelekea mwenyewe ananipa hela.
Kwa hiyo kuna watu wanakuambia nenda katuangulie nazi. Na una nazi unaangua kama ni kiasi gani unaweza kupata kwa siku?
Kwa siku naweza nikaangua hata mnazi mmoja, au kwa siku nyingine siwezi kuangua kabisa.
Mnazi mmoja ukiangua ni kiasi gani?
Bukujelo, au mwingine anaweza kukugea buku tu basi.
Na hapo unakuwa umeangua hata nazi ngapi?
Inategemea, pengine unaweza kupata nazi nne. Yaani inategemea kwa mnazi yani. Ukiangua mnazi mmoja ukipata nazi nne unapewa buku jelo, au mwingine unaweza siku nyingine unaweza usiangue kabisa.
Kwa ukipata buku ndo unaleta nyumbani.
Nikipata buku jelo ndo naita nyumbani hapo. Sasa nikanunua unga nusu basi.
Na mboga.
Na mboga.
Mboga gani ambayo unanunua kwa 1500 ukinunua unga na mboga?
Hata bamia tu inatosha, tunapikia.
Na changamoto gani ambazo umekutana nazo kwenye hiyo kazi ambayo unaifanya?
Unaweza ukapanda juu ukakutana na nyoka. Hiyo nyoka akakimbia au ukashuka tu. Au unaweza ukakutana na dondola. Wanaweza akakung'ata wewe hujawaona, pengine wanakung'ata. Unashuka basi.
Kwa hiyo kumbe unaweza kupandisha juu ya mnazi ukakutana na nyoka kwenye mnazi.
Unaweza ukakutana nao nyoka. Ukikutana nao unashuka basi. Unaachana naye.
Na mama ametuambia kwamba wewe umeishia darasa la 4. Changamoto gani iliyokupata sana mpaka ukaishia darasa la 4 na hukuweza kuendelea na shule?
Changamoto za nyumbani tu kama chakula, mavazi tu ndio sababisha mimi niachane nayo. Sababu nikiangalia mimi nipo peke yangu hapa, sina mwenzangu. Nipo mimi na mama tu. Ndio changamoto hizo tu zilizoniachisha shule.
Na ni kazi gani nyingine ambayo labda mtu anaweza taka kuona Mtanzania akasema mimi naweza nikampatia huyu mtoto kazi ili aweze akamsaidia mama yake, ni kitu gani ambacho unaweza ukakifanya?
Mimi kazi yoyote hiyo naweza nikaifanya.
Na leo ulipoenda kuangua nazi umepata?
Leo nilivyoenda kuangua nazi nilipata nazi mmoja tu. Nikampelekea mwenyewe kanigea bukujelo basi.
Kwa hapo sasa hivi una bukujelo ndio mwanze kupanga mpango wa kula. Kwa ndio maisha ya kila siku.
Ndio maisha ya kila siku.
Wa Mtanzania au Watanzania wenye roho nzuri, wenye moyo, wenye mioyo ya kujitoa wanakutazama, wanataka uwasikie nini ambacho unakiomba juu ya kwako wewe na mama yako.
Mimi nachokiomba tu watusaidie tu kwa nyumba, kwa vyakula na mavazi. Mimi ndo nachoomba hivyo.
Na mama anasema hamna ndugu wengine.
Kwa kweli hamna ndugu wengine. Mimi nipo mimi tu na mama hapa.
Hata mkoani hakuna ndugu.
Hata mkoani hakuna ndugu wowote. Zaidi sisi wawili tu basi.
Hawa mwafahamu hapo, lakini mnaweza mkawafahamu.
Hamna hatuwafahamu. Tupo sisi tu wawili.
Okay, pole.
Asante.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kuona maisha halisi, na hapa nilipo ni chumba ambacho analala huyu mama, anakaa humu mama, na ukija kuangalia hakuna paa, paa ni lailoni ambalo lina matobo kiasi ambacho mvua ikinyesha ina maana maji yanatuama yote ndani. Lakini kingine, kitanda ambacho analalia godoro lake limeisha kabisa, lakini sio godoro tu, shuka linalotandikwa hapa ni shuka ambalo sio alistahili, lakini pia hana shuka ya kujifunika, analala hivyo hivyo. Huku ana changamoto kubwa sana ya ulemavu wa macho, haelewi, haoni. Ukija kuangalia ndani kila kitu kiko hapa, vyombo, ndoo za kuogea, mifuko, nini na matobo mbalimbali kwenye nyumba, ambapo hata mdudu anaweza kaingia ndani yeye bila kujua chochote. Yuko na kiukweli ni mwanamke ambaye anajaribu kupambana amsaidie mtoto wake ambaye hawezi kufanya chochote. Sasa hivi mtoto anabidi akaangue nazi alipo 1500 ndio iwe ya chakula cha siku nzima, na ni mtoto ambaye amekatisha masomo, ameisha darasa la 4 ili tu aweze kumsaidia mama yake ambaye ana tatizo la ulemavu wa macho. Shime Mtanzania mwenzangu, shime Mama Samia, rais wetu mpendwa, muangalie mwanamke mwenzako anateseka sana, na wizara nyingine ambazo husika zinazoweza kuwasaidia wanawake wenye matatizo kama haya. Lakini pia wewe ndugu Mtanzania mwenye mapenzi mema, shilingi 100, 500, 200 uweze tukainua angalau vyumba viwili tu na godoro na shuka, mama aweze kulala. Kama una mzigo, kama una nguo, kama una gauni, kama una viatu, basi namba zinapita hapo chini, chochote tuweze kumsaidia Mtanzania mwenzetu. Lakini pia ambapo kuna marafiki zetu wako nje huko ambao wanaweza kutusaidia, unaweza ukapiga kwenye namba za WhatsApp 0713 612 533 kwa ajili ya WhatsApp, ambapo kuna marafiki zangu wenye mapenzi mema sana wako nje ya nchi, wanaweza kusaidia chochote, tukaweza tukapata kitanda, tukapata godoro, angalau kwanza mama alale sehemu nzuri. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV, ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Deo Nyalus. Naomba uendelee kutizama Global TV Online. Asante.
Utafanya nini iwapo umeamka asubuhi, unanyoosha nguo zako za kazi na ghafla unapata hitilafu ya umeme au dharura ya mgonjwa akihitaji msaada wa haraka sana kutoka kwa daktari? Vipi kuhusu elimu, masomo ya ziada ya mtoto wako au ile haraka ulionayo ukiwahi dili la pesa nyingi bila tumaini la usafiri wa haraka na salama? Unaweza kuwa na kila kitu kwenye vidole vyako wakati wowote, kwa kuwa huduma zote zimerahisishwa na Chapride. Unahitaji simu tu.
Unahitaji simu tu.
Chapride imeleta mapinduzi ya kidigitali nchini kwa kuwezesha huduma nyingi zinazotoa chochote unachoweza kufikiria.
Chini. Fikiria.
Pakua app ya Chapride kupitia Google Play kwa simu za Android na App Store kwa simu za iOS.
Store.
Kwa kuandika neno Chapride, pakua, jisajili na upate chochote kupitia vidole vyako. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.
Huduma kinyumbani.